Habari gani na nikukaribishe katika Racing Show. Captain Michael Malue, niko na timu nzima ile Racing Show tukiwa tumekaa tumetulia kabisa, tukisubiri kuanza huu mwaka wa mbio za magari. Tunasema mwaka au kalenda ile ya mbio za magari kwa mwaka 2021. Kumbuka huu ni mwendelezo wa mwaka 2020, tunaendelea nao kwa mwaka 2021. Mwaka 2020 tulifanya eventi zetu tatu, zilikuwa zifanyike eventi nne, tatu. Mwaka huu tutaangalia Tanzania tuna eventi ngapi, lakini pia tutaangalia majirani zetu pia wana eventi ngapi. Zote hizi tutakuja kuzijadili hapa na kuangalia expected new entry ni wakina nani, je, wamejipangaje, nini ambacho tunakiangalia kwa mwaka 2021. Tutaangalia WRC alikadhalika ambao tayari imekwisha fanyika event moja na tarehe 26 kutakuwa na event nyingine. Matete atatupitisha huko. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Salama kabisa.
Ah, salama kabisa. Mambo vipi?
Nipo na David Matete na Aaron John tukikuletea moja kwa moja kutoka hapa Dallas The Wheel. Tunafanya mambo mazito ambayo yanakupa faida wewe mtazamaji wa motorsports kujua nini ambacho kinaendelea. Si ndio mpango siku hizi?
Eh,
Kabisa.
Bana, habari za mwaka mpya.
Ah, sio mbaya.
safi. Nashukuru Mungu alhamdulillah ya.
Yeah.
Tunakutana tena kwa ajili ya kuangalia yale mambo ya ki motorsports, kujadili mambo yalivyokwenda na jinsi ambavyo tunauanza mwaka 2020. Natumaini kuna vitu vingi sana Aaron unavyo vya kuwaeleza wadau.
Yeah, kabisa. Kwanza mwaka jana 2020 tumekuwa na ilikuwa ni kipindi ambacho kigumu kidogo kwenye motorsport kwa sababu ya pandemic, kwa hiyo tukawa na rally chache. Kama unakumbuka tuliweza kucheza events tatu tu pekee katika zile kati ya saba ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yalifanyika, drivers tukaamua kwamba championship iende mpaka 2021. Nafikiri ndo leo imetuweka hapa kwa ajili ya kuongelea ili swala kwamba points za mwaka jana tumekuja nazo mwaka huu.
Matete, vipi? Tuangalie nini? Tutegemee kusikia nini kwenye WRC huko?
Ya, WRC huko ni moto sana. Mambo yamebadilika sana. Wengine wanasema ndio itakuwa raundi yao ya mwisho na pia itakuwa raundi ya mwisho kwa hizi gari za kawaida kwa sababu 2022 tunaenda kwenye mfumo mwingine mpya kabisa wa umeme. Kwa hiyo kuna changamoto sana, timu zimebadilika, unaona kama Jari Mata amekuwa bosi sasa hivi, yani kuna vitu vingi sana tutaenda kuenjoy.
Yote hii unaipata ndani ya Racing Show. Naitwa Captain Michael Malue. Kwa sasa tukiwa tunaenda mapumziko, tukirudi tutaanza kujikumbusha tu yale yaliyofanyika mwaka jana, kwa maana ya kwamba mwaka jana rally zilizofanyika, nini ambacho kimetokea hapo.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.
Naam, nafikiri tumeweza kujikumbusha tu, tumepata vijimontage kidogo ya yale yaliyojiri katika rally ya kwanza ya Vaisakhi, tukaja kuangalia rally ya Iringa, alafu tumejikumbusha kwenye rally ya Guru Nanak ile ya Arusha. Lakini kuna kitu tulikifanya wakati tunafunga mwaka. Tulijaribu kuselect wale waliofanya vizuri, kwa maana driver mzuri, talented driver, legend driver, upcoming na vitu kama hivyo.
Kabisa. Perform. Kabisa. Yes.
Mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo yalikuwa mazuri sana kwa sababu ni kitu ambacho hakijafanyika kwa kipindi kirefu kidogo, na tumezoea pia kikifanyika kinafanyika na uongozi ambao unasimamia motorsport. So nafikiri watu wamefurahi na wanatamani kiwepo kila siku. Yeah.
Vitu vya namna hiyo,
Vitu vya namna hiyo, na pia kama kuna mdau yoyote anaweza pia akafanya kitu kama kile. Unajua ni kwa ajili ya motivations. Hizi new talents, performance, kila mtu anatamani awe na kitu ambacho anatambulika kwa alichokifanya, especially kwa mwaka huo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana.
Ile recognition yenyewe.
Yes, recognition.
Yes.
Na pia bila kusahau, tumepoteza legendary mmoja ambaye tunasema rest in peace Mr. Jan Shah, ambaye pia alikuwa kwenye hicho hicho kitu ambacho
Mr. Giant Shah. Yaani ni kama vile tulikuwa tunampa tuzo yake ya mwisho.
Ndo trophy yake ya
yani ya
Trophy yake ya mwisho.
mwisho ndo ile.
mwisho, maana sahihi
Umeona jinsi gani yani wanasema msifie mtu wakati yupo hai. Kwa hiyo it was
kabisa. Na kuna wengine tusingeweza kucheza rally bila uwepo wao, kwa sababu ndo watu walio inspire.
kabisa, yani it was privilege kubwa kwa mzee Jan Shah kwamba okay, anapata kitu then yeah.
Yeah. Ikatokea la kutokea, lakini yote ni heri, nashukuru.
Na mwaka jana amecheza rali mbili,
Yes, alafu ukizingatia mwaka juzi alikuwa yuko off.
yuko off. Mwaka jana kacheza rali, kacheza Vaisakhi, akacheza na Guru Nanak.
Na akacheza na Guru Nanak. Yeah.
Kwa hiyo unaweza
Ambao ni kama muda ulikuwa ni mdogo sana toka tumeonana naye Arusha, afu tumekuja Dar es Salaam tukafanya zile recognition, Mungu akamchukua.
toka tumeonana naye ile Disemba. Mzee Jan Shah, hebu tujikumbushe kile ambacho tulikifanya. Unajua kuna wengine labda wakupata nafasi ya kusikiliza zile tuzo, lakini katika Racing Show tunasema kwamba ni sehemu ambayo wadau wa mchezo wa mbio za magari hapa ndo nyumbani kwake, ndo sehemu ya kujidai hapa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uitumie platform hii vizuri sana. Hebu tujikumbushe tu nani walifanya vizuri katika kategori tofauti tofauti, kwa maana tuliweza kuangalia mafundi, tuliweza kuangalia yani kwa maana ya timu bora, tuligusa kila sehemu, navigator, tuliangalia gari.
Tuligusa karibia kila sehemu. Yeah.
Unajua kuna best performance driver, lakini pia tuliangalia best performance car.
Yes. Yes, kabisa.
Na hadi mabingwa wa bahati mbaya.
Kabisa.
Mabingwa bahati mbaya wale
Wa majanga, wazee wa majanga.
wazee wa majanga.
Iliwaangukia hiyo.
Wazee wa Terminator.
Yes.
Basi tujikumbushe kidogo kwa kile ambacho overall nani amefanya nini na alipata zawadi certificate ya namna gani, kwa maana recognition ile.
Wakati msimu mpya wa 2020 ukihamishiwa kwenye msimu wa 2021, Racing Show kwa upande wake inapenda kuwatambua wadau mbalimbali waliofanya vizuri kwa mwaka huu, wakati tukisubiri kalenda mpya ya mwendelezo wa Tanzania National Rally Championship, yani NRC. Yapo matukio mengi ya kufurahisha, ya kukera na ya kustaajabisha pia, na hata ya kukatisha tamaa. Lakini yote ni sehemu ya mashindano. Ili uweze kushinda, basi kuna wengine lazima wapate shida, either technical fault au driving errors. Racing Show pia imejaribu kutambua uwepo wa wazee katika rali yetu, na hii ni heshima tu, aidha amecheza ama ameshiriki tu kwa kuangalia rali. Bado tunaendelea kuwatambua na kuwaheshimu kama legend. Ushauri wao utaendelea kutusaidia na kutuongoza kwenye National Championship. Madereva wetu pia wanajifunza mengi kupitia kwao na mifano mingi tunaitumia kupitia wao. Wengi wamepumzika lakini bado wanafika kama vile Mzee Mila, Mzee Pandia, Mzee Amin, Mzee Taylor na wazee wengine wengi. Lakini kwa mwaka huu heshima kubwa iende kwake mzee wetu Giant Shah. Mara nyingi anatumia Porsche 911 na rali ya Guru Nanak. Alishiriki na kufanikiwa kumaliza katika nafasi ya 10 kati ya gari 14 zilizomaliza. Mzee Giant kwa sasa ana miaka 78.
Rali nzuri kuliko zote hapa kunaweza kuwa na maswali mengi sana juu ya rali nzuri. Uandaji wa uzuri kubwa hapa tunaangalia steji zenye mvuto na ushindani kati ya steji za Monduli na steji za Mkwawa Farm. Kwa mtazamo zote zilikuwa ni steji nzuri sana, lakini ukweli utabaki pale pale. Steji za Mkwawa Farm zitabaki kuwa ndio steji bora zaidi kwa logistic. Mashabiki walikuwa wana check section bila kwenda umbali mrefu. Service park inafikika, lakini hata mafundi nao wanapata nafasi ya kuangalia mashindano yakiendelea akiwa mahali alipo. Zilikuwa ni steji tatu zilizokuwa na kila aina ya vikwazo: flat out, hairpin, tight corner. Madereva walihitaji kuwa na umakini mkubwa sana, na hivyo certificate ya Best Stage 2020 inachukuliwa na klabu ya Iringa. Sasa turudi tena kwenye maswali mengine mengi. Kama Iringa imekuwa klabu yenye stage nzuri, sasa ni nani klabu bora kwenye maandalizi? Racing Show na timu yake walifanya mchakato wa kuangalia vigezo mbalimbali na kujidhihirishia kabisa, na ni matumaini yangu tutakubaliana katika hili. Klabu ya Arusha ni klabu yenye muundo mzuri wa uongozi wenye kutambua majukumu ya kila memba katika klabu, na kila mmoja alifanya majukumu yake katika event zote mbili walizohost mwaka huu. Walishirikisha kila mdau aliyestahili kushirikishwa. Upande wa safety ulikuwa kwa asilimia zote, entries zilikuwa za kutosha na ushindani hasa kutoka nje ya Tanzania. Sponsors walikuwa wengi waliojitolea kufanikisha rali zote. Kwetu sisi ndio club iliyokuwa imejipanga vizuri kwa mwaka huu 2020. Hivyo certificate Best Organizer Club inakwenda kwa AMSC. Madereva wapya, yani new drivers, ambao wameanza kucheza rali mwaka huu na kuonekana wanakuja vizuri sana kwenye driving skills, utulivu kwenye stage, umakini na ile nia ya kuwa madriver kweli. Certificate hii itakwenda kwa Daud Charles pamoja na Albert Macha. Timu Nanasi tunategemea kumwona kwenye rali nyingi sana zitakazochezwa 2021 pale mwendelezo wa kalenda utakapotoka. Amekuwa akifanya Route Open na mara kadhaa, lakini pia alikuwa navigator wa Eric Komak na David Kidawawa kabla ya kuamua kurejea tena kwa Baba D kupigwa msasa na kupata skills za rali kwa heshima. Certificate hiyo ya Best New Driver itakwenda kwa Daud Charles. Kwenye rali kuna matukio mengi sana ya kijasiri yanatokea. Tunaweza sema ni most adventures. Wapo wengi waliokuwa na matukio ya hapa na pale, wapo waliopata ajali kabla ya rali, kama Isaac Tyler katika rali ya Iringa kwenye ceremonial start, lakini pia wapo waliogonga mbuzi kama kwenye rali ya Guru Nanak, Ajmainda Dhani, lakini Shahzadi yeye aliroll kwenye hiyo hiyo rali pamoja na wengine, kila mmoja na mikasa yake, lakini pia hawakufanikiwa kumaliza hizo rali.
On driver side 5 1 ઉપર hairpin આવે છે પાછળ. Okay. ઉપર કોર્નરમાં hairpin છે. આયા slow down છે Shehzad, slow down. Hairpin છે તારું. 150, triple caution, right 3 તારો jump છે. Triple caution, right 3 તારો jump છે Shehzad. Oh shit.
Team Racing Show jicho lao lilikwenda kwenye rali ya Iringa ambapo pale Team Voila walipinduka kwenye hairpin moja na gari lilipokaa sawa, navigator alimwambia dereva, unasubiri nini? Weka gia. Walipofika TC waligundua wameangusha time card, lakini walifanikiwa kuendelea baada ya ukaguzi wa usalama wao na gari kufanyika, na mwisho wa siku walimaliza mashindano wakiwa wameshika nafasi ya 7 kati ya gari 9 zilizokuwa zinamaliza rali hiyo. Certificate hii Best Adventure Driver inakwenda kwa Musa Mswaki. Hebu tuje hapa sasa. Hapa tunatoa certificate ya gari bora kwa 2020, kwa maana gari iliyoonekana kuweza kufanya maajabu. Kila mshiriki ama shabiki wa rali anaweza kuwa na mtazamo wake, maana magari yapo mengi sana na mazuri sana yenye uwezo mkubwa sana na yana kila sababu ya kushindania certificate hii. Ila kuna vitu vya kiufundi Racing Show na kamati yake ilikuwa ikiviangalia na kujiridhisha hiyo gari inastahili kuchukua. Skoda Proto ni gari iliyoingia mwaka huu na imecheza kwenye rali zote, haikuwa na matokeo mazuri kihivyo, lakini uwezo wa gari hiyo ulikuwa ukionekana katika event tofauti, kwa kuanzia katika rali ya Vizag, Gari hii ilimaliza katika nafasi ya 4 pamoja na hitilafu kadhaa zilizojitokeza kwenye gari hiyo, lakini ilifanikiwa kushika nafasi hiyo ya 4. Ni gari ambayo inaendelea kurekebishwa na kuwekwa katika ushindani. Gari hii ilikwenda kucheza Iringa, ambapo nako pamoja na majanga kadhaa ilifanikiwa kumaliza katika nafasi ya 4, huku ikishika nafasi ya pili katika steji mbili tofauti kabla ya kupata tatizo lililopelekea dereva kuendesha gari ili kumaliza mashindano na kumaintain nafasi aliyokuwa nayo. Lakini gari hii ilitushawishi zaidi katika rali ya Guru Nanak baada ya kucheza vizuri katika steji ya kwanza ambapo ilikuwa ikichuana na Ford Fiesta R5 na kupishana nayo kwa sekunde 10 kabla ya gari hiyo kwenda kwenye steji ya pili na kushika moto na kushindwa kumaliza mashindano hayo. Pamoja na upya wa gari hii, lakini kwa nafasi ya 4 kwa kila event kuonyesha uwezo kwenye stage inatupa sababu ya kuamini kuwa ni gari bora kwa mwaka 2020 Skoda Proto. Tuangalie certificate ya sponsor aliyeweza kujitolea kwa sehemu kubwa kufanikisha event za rali. Tunatambua na kuheshimu wale wote walio support NRC 2020. Wamefanikisha kwa sehemu kubwa sana kuzisaidia klabu zetu kutekeleza wajibu wao. Bila ya kuwa na wadhamini hakuna rali, ndio lugha nyepesi ninayoweza kusema. Katika hili tunaomba kutoa certificate kwenda kwa Harrison and Sons Limited. Wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwenye rali ya Tanzania. Ukiondoa ushiriki wa gari 4 kwenye kila event, lakini wamesupport event 2 za Arusha mwaka huu. Wana kila sababu ya kupewa heshima hiyo. Mzee Suljit Singh Dani na familia yote ya Harrison, tunasema asante sana kwa sapoti yenu. Mashabiki ni sehemu kubwa ya mchezo. Lazima tuwape heshima yao kwa kujigharamia kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili tu ya kuangalia rali na kwa support drivers wetu. Wapo wenye timu zao kwa maana ya madereva wanaowashabikia. Ni jambo zuri sana kuwa na timu za kushabikia. Sisi tunatambua hilo, tungeweza kuwataja kwa majina, lakini kuna wale ambao lakini never miss kwenye rali, kuwe na jua kuwe na mvua, tunakula vumbi pamoja. Tunaomba tukubaliane tu, certificate hii inakwenda kwa Shamiuna Athumani. Jina hili wengi tutakuwa hatulifahamu, lakini maarufu Pagal ndilo jina tunalolijua, pamoja na kufika kwenye rali karibu zote, lakini ukisikia jinsi anavyofika kwenye hiyo event unaweza shangaa au unaweza kuona kama kichekesho, lakini ni mapenzi yake tu na mchezo. Ili gari iweze kufanya vizuri ni lazima kuwe na timu nzuri katika mechanical na technical. Hivyo madriver wengi wanajiandaa kulingana na bajeti yake, lakini pia kuwa na fundi mzuri na kufanya kazi yake kwa wakati kunasaidia kupunguza technical fault, na dereva akiwa makini, hata hizo driving errors zinapungua na kumfanya fundi kuwa na wakati mzuri wa kukagua gari mara tu inaporudi kutoka section. Timu yetu imefuatilia kwa umakini mkubwa sana. Mafundi wengi ni wazuri na wanafanya kazi yao kwa taaluma yao. Lakini certificate yetu mwaka huu tunaipeleka kwenye timu iliyoweza kujipanga vizuri na kuondoa kasoro za kiufundi zaidi. Yaani kama gari inatoka sehemu kubwa ni driving error au navigator error, na hivyo timu ya ASEL inachukua certificate ya best mechanical team, itakwenda kwa fundi Rashidi Mkwawa. Na sasa tuangalie gari yenye matokeo mazuri au best performance rally car. Hili ni eneo pia wengi wanaweza kuwa na madereva wao ambao wanaoweza kusema gari ya dereva anayemkubali ndio yenye performance nzuri zaidi. Naweza kukubaliana na hilo, lakini takwimu hazidanganyi. Wapo wengi wamefanya vizuri na kumaliza mashindano, lakini naamini mtakubaliana na timu yetu. Mitsubishi Evo 10, gari ya mzee Gulpo Sandu, ndio gari iliyoonyesha performance ya hali ya juu baada ya kuingia katika podium kwenye rali mbili, huku rali moja ikishindwa kumaliza. Mzee Gulpo katika rali ya Vizag alishika nafasi ya pili nyuma ya Ajminda na kumfanya kuwa kati ya madereva wanaoingia katika championship ya 2020. Ni clean driver na ni dereva aliyeweza kutumia performance ya gari yake kupata matokeo. Katika rali ya Iringa, mzee Gulpo alishika nafasi ya tatu na kumfanya kuongeza pointi zake na kujiweka katika nafasi nzuri ya kiushindani kwenye ubingwa wa Tanzania. Lakini kwa bahati mbaya hakuweza kumaliza rali ya mwisho baada ya kupata breakdown katika stage ya kwanza na akiwa gari ya kwanza on stage. Kwa sababu hizo basi, certificate hii ya best performance rally car inakwenda kwa mzee Gurpal Sandhu.
Hii ndio Racing Show. Tunaendelea katika mpangilio mzuri tu na mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Sasa hebu turudi tuangalie kalenda yetu ya mwaka 2021 ambayo imekwisha toka, na tuanze Matete.
Yes.
Kalenda imekwisha toka, tuanzie kalenda yetu ya Tanzania hapa.
Ukijaribu kuiangalia hii kalenda yetu ya Tanzania, japo kulikuwa kuna delaying, watu wanazobana vipi, mbona kalenda inachelewa, watu wanamzuka kucheza rali.
Nimeona.
Sasa kalenda imekwisha toka.
Yes.
Nini ambacho unakiona kwenye hiyo kalenda? Madrivers, manavigators, wadau wanasemaje kulingana na kalenda the way jinsi ilivyo? Lakini tunaangalia event moja ambayo tayari iko mbele, haieleweki eleweki.
Kalenda imetoka na bahati nzuri naweza nikasema au bahati mbaya, kalenda imetoka kwa kuchelewa. Na hiyo nahisi kutokana na michakato ambayo ilikuwa inaendelea kujua kilichomo, nani yumo, nani hayumo, na commitment za klabu kuhakikisha kwamba tunashiriki au la. Na imetoka, lakini imetoka kwa staili nyingine tofauti kabisa. Nafikiri inaweza kaa ndio kalenda ndefu ambayo tumeshawahi kucheza. Maana imeanza event ya 4, kuna mtu akanipigia simu akamwambia tumeanza namba 4, nikamwambia tunaendelea na kipolo kile ambacho tunacho, lakini sasa rally ya kwanza pia nafikiri haitokuwepo.
Tunaendelea.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani itaanza kuleta impact na hata watu wengine wanaweza kuona sasa itakuwaje, lakini kwa sababu tuna event nyingi, tuna event 7, kwa hiyo zitakuwa zimebakia 6. Kwa hiyo nafikiri kwamba bado tupo kwenye position nzuri na nafikiri hilo swala la hiyo klabu kwa nini haijacheza tutalizungumzia baadaye, lakini kwa upana wake ni kwamba kalenda ipo on point na kuna gap nzuri zaidi. Na kingine nilichoona pia, kwa mfano Uluguru, Mount Uluguru wamerudi na
Wamerudi baada ya miaka miwili kukaa pembeni.
yes, baada ya miaka miwili kurudi na wamerudi kistaili pia. Alafu naona kuna tofauti ya WRC Kenya pamoja na wao ni kama mwezi. Kwa hiyo tunaweza tukapata wateja huku wakaja wakacheza. Kwa hiyo bado nahisi tuna nafasi nzuri sana na hatujajua sasa je, enforcement ambayo tunaenda kuzifanya katika hizo club zote kuhakikisha kwamba hatumiss event kama tulivyomisi ya Mzizima.
Umezungumzia Mzizima, lakini umeizungumzia Mount Uluguru Club, lakini kuna Tanga,
Yeah.
wapo Kilimanjaro ambao mwaka jana hawakufanya rally, wapo Arusha, wapo na Iringa.
Yes.
Labda Aaron, ukijaribu kuziangalia hivi vilabu na hali jinsi ilivyo hapa, nini ambacho unatuhakikishia wewe kama mdau kwa kuziangalia vilabu hivi na seriousness ya hivyo vilabu?
Yes. Kwa kuangalia tu experience ya nyuma, kuna clubs ambazo ziko very serious sana, alafu na zingine kidogo zinakuwa kama zina lag. Tukiangalia kama klabu hasa hizi mpya kama Iringa, Arusha na Moshi, zina uzoefu wa kuwa zinachezesha rally na hizo event zake zinakuwa ni nzuri sana, lakini Tanga kidogo huwa kuna wasiwasi. Unakuta mpaka dakika ya mwisho, baadaye mambo yanabadilika.
Naam, hii ndio Racing Show. Captain Michael Malue, niko na Aaron John pamoja na David Matete, tukijaribu kukupitisha, kukufungulia mwaka, kukupa picture ya nini ambacho kinaendelea Tanzania, Kenya, Uganda, kwa Afrika Mashariki tu. Tunajaribu kupata picha na tumeweza kusikia Burundi kidogo kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa hapo. Tunategemea kuwa mwaka huu Mungu akipenda tunataka tufanye coverage ya Burundi.
Yeah, itakuwa vizuri sana.
Tumeona Burundi kule kuna hamsha
Spirit
Kuna
kubwa,
kubwa.
mwamko mkubwa sana.
mwamko ni mkubwa sana. Tutoka tuone, tukajifunze, maana kwenda ni kujifunza.
Yeah.
Ndio kuna ile ngozi.
Kuna ngozi la yes.
Ngozi, right? No, the famous rally kwa kule. Yeah.
Tunataka tuone, tujifunze wenzetu wanafanyaje rally, wana ile organization yao, wana teamwork yao ikoje, kuanzia vilabu, drivers mpaka ile association yao,
Yeah.
Yeah.
nini wanachokifanya.
Yeah.
Ni vizuri unajua mkishare.
Ni nchi ndogo sana lakini mwisho wa siku wanaonekana kama wanafanikiwa mbele yetu.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Wanaendelea vizuri. Ni hatua nzuri ya kufanya mazingira ya kujua nini kinaendelea kwa majirani kusudi na sisi tukapata picture.
Unaweza
Sababu unasema chura ukimpiga teke unamuongezea mwendo.
mwendo.
Kwa na sisi tupigwe teke tuongezewe mwendo. Bana, tuende kuangalia WRC.
Kabisa kabisa.
WRC World Rally Championship imeanza na tumeweza kuona Monte Carlo Rally, tumeweza kuona bingwa anaanza na ushindi.
Ai, mambo bana hii. Anayejua anajua.
Unajua tu naipige.
Fundi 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 tu.
Unamaliza bingwa, alafu unaanza unachukua ya
Yeah. Na
Anaanza na
kwanza.
bado tena.
ushindi, unahisi kwamba alibahatisha lakini no.
Yeah, shakuwa bingwa bingwa.
Lakini kuna kitu kimoja nimekisoma kuhusu Ogier. Aliinvest kuja kupata mafanikio. Na one of the rally ambayo alikuwa akiifuatilia zaidi ni ya Monte Carlo.
Yes.
Ukifuata kwenye historia ya Ogier, nikasema na anasema yeye alikuwa akimfuatilia sana anko wake, alikuwa akicheza motocross.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo akaweka na malipo. Sasa tunaanza kuona kwamba aliamua kuinvest kiasi fulani cha fedha,
Unayaona.
Kwenye
lakini sasa tunaona ile investment aliyoiweka na sasa ni ana title 7 za
Yeah, it's paying back.
kabisa championship, na sio mchezo, back to back.
championship.
Sio rahisi pia.
Kaacha
Na gari tofauti tofauti.
Sio rahisi. Na gari tofauti, timu
Yeah.
timu tofauti.
tofauti.
Oh.
Kwa kweli
Pongezi kubwa alifanya.
ni kitu kikubwa anachokifanya, ni kikubwa sana, unaweza kuona kwa driver yoyote ambaye ana uwezo kama huo, kwa sababu ni legend. Unaona kabisa kapokea kijiti kutoka kwa Loeb, alafu sasa yeye ameendeleza pale kutoka kwenye VW kaja
Loeb. Ford, Toyota.
kwenye Ford, kaja kwenye Toyota, kwenye Citroen kidogo, kaja kwenye Toyota.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa mazingira hayo anaonyesha jinsi gani amekuwa na jinsi gani ana uwezo. Nakumbuka alitegemea kufanya season yake ya mwisho 2020, lakini kutokana na pandemic wakamshauri kwa bwana, hii bwana, hebu fanya hii ya mwisho kwanza. Akasema basi sawa, wacha nifanye hii ya mwisho, na tunaweza kuona kuja tu ameanza kudominate katika Monte Carlo.
Yaani kwamba waliomshawishi hawajakosea.
Waliomshawishi hawajakosea kwamba bwana, bado una pace,
Bado they believe in him.
bado una pace, bado you are best driver na bado wewe ni competitive. Unajua unaweza kuwa una pace lakini sio competitive. Chris Meeke ana pace lakini sio competitive. Kutoka point A point B anaweza asifike, anaweza akatumia masaa mengi sana hapo, au ukatoka wewe point B ukaja kumwangalia amefanya nini ukakuta amepinduka. Kwa hiyo kwake ni assurance ya manufacturer kwamba hapa naweza nikapata point, na hicho ndo ambacho kipo.
Amepinduka, yeah.
Kama watu wengine wanaweza kuona sasa, okay, Ogier anaondoka, tuanze kurecruit watu wengine. Unaweza kuona wakina Kali wanapanda, wakina Elfyn, wakina Oliver wanapandishwa huko, wakina Solberg.
Akina Elfyn pia.
Kwa hiyo ni package ambayo manufacturer wamejiwekea.
Ukijaribu kuiangalia Monte Carlo ambayo imemalizika hapo. Competition toka imeanza ni kwamba alikuwa anaonekana anakuja kuchukua tu hiyo, ama ilikuja tu dakika za mwisho zile watu wakaona kumbe mzigo huu hapa.
Kwanza nani Monte Carlo ilikuwa ni kama full of dramatic. Yeah. FIA wameweza kuintroduce new supplier ambaye ni Pirelli kutoka Michelin.
Pirelli.
Na kama unavyojua stages za Monte Carlo kuna tarmac na ice. Kwa hiyo nafikiri choices of tires ilikuwa ni kama criteria ambayo ni muhimu sana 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 sana. Na before walivyokuwa wanatumia Michelin, kuna ule uzoefu wa drivers, anajua labda sasa hivi natumia studded tires, yani inakuwa ni rahisi hata behavior yake kila kitu, but inaenda Lakini kwa Pirelli kumbuka ndo ikawa sasa imekuwa introduced, alafu wako Monte Carlo.
Unajua tairi ya Michelin inafanyaga hivi, inafanya hivi, ikipata pancha kilomita ngapi inaenda hadi na
Kwa hiyo imewapa shida sana kwenye tires choices, alafu pia watu wengi wamepata majanga kama punctures. Tumeona Tanak alikosa ile win kwa sababu tu alikuwa amebeba spare tire
alibeba tairi spare
Spare tire moja.
moja. Yes. Sasa sheria za pale Monte Carlo, unapokuwa kwenye nani transport section hiyo
Sijui alijiamini nini.
section
na huruhusiwi kutembea kwa tairi tatu. Tumekuwa na zile series kwa nyuma kule kama akina Loeb walishawahi kutembea na tairi tatu na escort ya polisi kwenda Elena ili kuibalance
na tairi tatu, umeona nani Ana Daniel Elena ananing'inia hivi tairi tatu.
Kuibalance.
upande ule inyanyuke.
Marcus Blom aliretire, akaambia bwana no, huwezi kuendesha ya nchi
Alikataliwa. You cannot, kutokana na sheria zilivyo ngumu. Yeah. Unajikuta una retire tu kwa sababu huna spare tire.
hauna spare.
Yeah.
Na mtu mwingine hawezi kukupa spare kwa sababu regulation kali.
Tena ndo kilichomkuta, ameretire kwa sababu tu hana spare tire na alikuwa amebeba moja tu, punch. Kwisha.
Lakini si na kwa nini alibeba moja? Kubalance gari isiwe nzito.
Sasa kuna advantage. Unajua rally is very tricky.
Wait.
Eh?
Weight. Kuna advantage ya kubeba tire moja, weight reduction.
Yaani unaweza ukasema
Ukiwa na less weight, gari inakuwa fast enough. Yeah.
Nakumbuka nafikiri ilikuwa ARC Kenya.
Yes.
Manvir alishindwa kumaliza rally kwa sababu ya fuel.
Yes.
Ya fuel.
Yes. Yeah.
Nafikiri Tapio alikuwa kwenye timu kama sijakosea, ama kuna no team manager wake, kuna mzee mmoja alikuwepo kwenye timu akamwambia kulingana na jinsi ilivyo, tukijaza na stage ilivyo, tuweke lita kadhaa.
Waka. Na stage ilivyo. Tuweke
Yeah.
Matokeo yake ilikuwa ni loop ya mwisho. Manvir ilikuwa ni ARC yake ya kwanza kama sikosei, ama ya pili, alishindwa kutoboa.
Kutoboa.
Michael, ukiwa unakumbuka kuna kipindi tulikuwa wote
Na Matovu
Kwa sababu ya nini?
Uganda,
Ya weight.
iliwatokea crew hii ya kina Matovu na Desh.
Matovu Radesh.
Yes.
Ni vitu tunavitumia sana kwenye tunapotaka kupunguza weight, tuna mafuta calculation tu una
Asa de
Ile walipeleka pikipiki mafuta.
Yes, hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Sasa drama kama zile inapita ina madumu, watu
Mimi niona tu pikipiki inapita madumu ya
toe na
wanajiuliza nini?
vipi?
madumu.
Kumbe crew wamecalculate, wameona hii stage ina kilomita kadhaa na gari consumption.
Au deshi mwili mkubwa ule weight.
Ndo maana inabidi sometimes uplay hizo trick kupunguza weight ili gari iwe na speed. Maana advantage ipo na unaiona, the lighter the fastest inakuwa hiyo gari. Yes.
Lakini the more kilometers that the more fuel zinapungua. Sasa kwa nini uende ukariski?
Sasa unajua, yeah.
Kwa sababu unavyomaliza gari automatic gari itakuwa nyepesi kwa sababu mafuta yatakuwa yanashuka.
Yanashuka.
Lakini again, kwa nini niweke full tank na wakati hizi kilomita naweza nikaenda na half tank?
Kilomita 7, 8, 9.
Calculations.
Ndo hizo calculation.
Kwa sababu ile haikuwa stage moja, kumbuka.
Unakuta 1 kilometer labda gari inakula 3 nani, labda 1 liter 3 kilometers.
Kumbuka haikuwa stage moja.
Yes.
Zilikuwa ni stage tatu kama
Zinaungana.
Kabisa.
sikosei.
Zinaungana.
Zinaungana.
Yeah.
Sawa? Sasa calculation ya 3 km per 1 liter.
Lakini hizo stages, yeah. Kumbuka hizo stages hazikuwa ndefu, zilikuwa fupi fupi, zingine kilomita 5, hiyo ni stage moja. So it was easy to calculate kwamba labda inaingia labda lita 35. So unajua hizi competition tanks haziingii lita nyingi.
FT3.
Kwa hiyo unakuta mtu kapiga tu hesabu katika labda 16 kilometers, haya si mafuta tu labda 3 quarters tu tank, natoa ile quarter.
Jumlisha transport. Kuna
But again, challenge inakuja wapi? Stage kama iko labda ina sandi sana au zile narrow narrow au stick au hills, labda ndo vitu vingine huwa tunavisahau kuviweka into consideration.
Up hills. Up.
Ulaji wa mafuta unabadilika unapokuwa uko kwenye tambarare na zile flat flat au hizi za kuingia
Kwenye tambarare na kwenye
Au Sunday
in and out.
au sand.
Yeah, ulaji wa mafuta unabadilika na
gari inaenda kwenye RPM.
Rev inakuwa kubwa.
so sishangai napoona mtu anashindwa kumaliza kwa sababu alimiss such things kama stage hizi ni za milima, sandi hivyo.
Kwa hiyo unavyokwenda kucheza kwenye rally kama Monte Carlo, alafu unakwenda na spare tairi moja, kwa maana ya kwamba unapunguza weight.
Yes. Yes. Ehe.
Unapunguza weight kilo ngapi kwenye tairi moja unapoteza?
Do you know alikuwa anajaribu kuflow
Na kuna mtu alibeba tairi mbili, Jalimata alibeba tairi mbili ikamkosti.
na haku, yes,
Akasema bwana, nimepata time mbaya kwa sababu nimebeba tairi spare mbili na siwezi kuitupa kwa sababu kwenye scrutineering lazima unahesabiwa tairi ulizotumia.
tairi mbili. Yeah. Tairi ulizobeba.
Kwa hiyo
Umeona sasa? It was tricky.
kwa gari ilikuwa nzito.
Ilikuwa nzito.
Gari ilikuwa nzito, aomba gari nikiitupa haiendi,
Yes. Bro,
Kwani
yani
unafanya hivi
Ogier gari yake
alibeba tairi moja.
alibeba tairi moja.
Lakini alikuwa mwangalifu kwa sababu ni champion, kumbuka, legend, anajua kabisa hizi tairi hazitoboi.
ana vitu vingi sana na
Mimi sitaki nishinde, wacha hiyo stage washinde wao, lakini mimi nipunguze riski.
Nataka nimalize.
Yeah.
Nipunguze riski. Na ukweli Unaenda kule unapata pancha, unaingia kule kakupiga sekunde 10, sekunde 20, wewe pancha, na mnaenda stage nyingine una tairi moja tu spare. Kwa hiyo inabidi stage nyingine u drive decent, uache mbwembwe kabisa.
Kabisa.
Kuna mtu mmoja ni test driver wa Pirelli, alifanikiwa sana na aliwapiga watu kwenye stage nyingi sana. Sawa bwana, anaitwa Andre Mikkelsen, alikuwa na just Rally 2 car R5 ile,
Imagine R5.
R5.
R5 stage zake sasa.
lakini kwa sababu amefanya sana mazoezi na zile tires, alafu na experience yake ya
Yeah.
Sasa yes,
top driver,
Alianza kumatch na WRC car.
nani? Yes, alishajua.
yaani kama alichiti vile
Alishajua kwa akaanza kufanya practice na zile anapasuaje mule.
Na ukweli akashinda kila kitu
Ndio hivyo tulikuwa tunaongelea kwamba imagine R5 ina match na WRC car.
katika kategoria kawapiga watu kibao, tairi zile, yani akanyagi yale zile kemba, akanyagi stadi zile nini.
Yeah. Anajua jinsi ya kuweka.
Bana, hivi nimesikia kweli nani? R5 zitaanza kushiriki WRC, zitaingizwa kwenye nani? Soon zitaingizwa kwenye ili kuruhusu.
Mi nafikiri kategoria yake bado iko vile vile, iko WRC 2.
Kuruhusu bado iko nani. The thing is WRC wamebadilisha, wanabadilisha kila siku kusudi kuvutia watu kuingia.
Watu wengi zaidi.
Umeona eh? Kama sasa hivi waliona R5 zimekuwa expensive na wakabidi wabadilishe technology nyingine. Sasa hivi ndo wameleta R4 kit na wameleta pia Rally 2. Sasa hivi zile R5 zote za kuanzia 2020 ni Rally 2 kit. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo unaweza ukaona jinsi gani FIA wanajaribu kupush, wanajaribu kuweka mazingira ambayo watu wanaona wanaendaje.
Motivate watu.
Kwa hiyo kwa namna hiyo watu wanaendelea vizuri, na hata program ambayo wameiweka, kuna RC, kuna WRC wale top drivers, kuna WRC 2 alafu kuna WRC 3, na walivyoweka kabisa ni kwamba official team au timu kubwa ile kabisa, manufacturer team, hauruhusiwi kucheza WRC 3.
Yes. Yeah, juniors. Yeah.
Umeona eh? Kwa sababu WRC 3 wameiweka kwa privateers, wameiweka kwa watu juniors, watu ambao wana uwezo wa chini, wana uwezo.
Sasa juniors wale.
Maana wewe ukiwa manufacturer team una package kubwa, una uwezo mkubwa, unaweza kufanya vitu vizuri zaidi kwenye WRC.
Uta yeah. Development nzuri na ukaweza
Kwa hiyo huku achia wale unga unga, achia private team, wewe njoo kwenye WRC 2 ambao utakutana na top team wenzako, utakutana na Hyundai, utakutana na Citroen, utakutana na nani wale sijui Toxibuy sijui, utakutana na manufacturer wengi utakutana nao pale, nyinyi mtashindana kwenye ligi yenu.
kabisa kabisa na Citroen, Skoda, yeah, Ford. Sasa
Umeona? Na wakaweka pia sheria nyingine pia, ukishakuwa driver ambaye ushashinda point za WRC 2 na WRC kubwa ile, uweze kuja kucheza huku WRC 3 kwa sababu wewe ni top driver, huku utakuja kuwanyonya.
two, yeah, huku chini tena uwezi, yeah, kabisa
Na unaendaje kufanya unaendaje WRC3 wakati wewe level yako ni hapa?
Utakuja level yako ni hapa, umeona?
yeah,
Kwa hiyo kuna watu wengi umeona wamewekewa mazingira hayo kwa ajili ya kuwapa mwanya watu ambao wenye R5, kwa sababu R5 ni zile product walivyotoka kule kwenye S2000.
yeah,
Kwa wamewekewa kwamba hawa sasa R5 ndo iwe ligi yao ya huku, umeona?
sawa,
Na sasa hivi kuna Rally 2 car ni kama R5 lakini wamezi upgrade kidogo.
yeah,
Hizi ndo zitakuwa kwenye WRC 2, na wengine ambao private team wamejiweza wamenunua, basi watabakia kwenye WRC 3.
yeah.
Naam, haya ni vionjo tu ambavyo unaweza ukavipata katika Racing Show. Tumejaribu kuangalia na kudokoa dokoa tu yale yanayoendelea sasa hivi. Rally inayofuata ya WRC
Tunaenda kwenye snow
Sweden,
Snow kule
Arctic Rally.
Arctic, yeah.
Arctic, Sweden huko.
Ni Finland.
Ni Finland, tunakwenda
Nani Finland, yeah.
Ni Finland.
Finland. Kule ambako
Kwa sababu ukiangalia tuna gap kama ya mwezi mmoja event yetu na event before WRC, tuna kama mwezi mmoja.
after WRC au before WRC ya Kenya.
Nafikiri tungeweza kupata wageni wakuja kutesti, kufanya testing kwa sababu terrain ya Arusha na inafanana kabisa na ile ya Kenya pale.
Testing inafanana na
Nafikiri hatukuwa tu tumeamka kwenye upangaji wa kalenda.
hii WRC inacheza Naivasha
Naivasha.
Tunakuru
eh?
Nakuru, Naivasha kule.
Kwa hiyo mastage yale ni
yako familia, yani vile vile tu inafanana, yeah. Kwa hiyo tungekuwa yani ile rally ya Arusha Ikawepo huo mwezi mmoja kabla ya WRC.
Tungeweza kufanya hiyo communication na speed.
Nafikiri tungeweza kupata wageni ambao wangekuja kama kufanya testing za magari yao, wangeshiriki kwenye hiyo event before WRC.
Na kuja kuangalia weather kwa sababu weather zinafanana fanana.
Zina match, yani vitu vingi sana vina match. Tumeona event ambayo ipo ni ya Tanga, ndio iko karibu, lakini ukiangalia Tanga haifanani
Yeah, ndio ipo karibu.
Tanga
kabisa,
Haifanani
joto lile.
haifanani kabisa na Kenya na terrain ya Kenya.
na terrain.
So sitegemei makubwa, sitegemei uwepo wa watu.
Wa watu kuja hadi Tanga.
Yeah.
Matete, nini tufanye tu kwa kuanza ndo tunaanza msimu huu?
Tunaanza msimu na bila shaka lazima tukubali ukweli, tuna mazingira magumu sana kwenye rally. Tungependa rally iwe maarufu na tunafurahi kwamba Azam Sports, Azam Michael Maluwe mnafanya vizuri sana kutupa mileage karibia muda wa kutosha sana kuzungumzia hii rally. Watu wengi wanapenda kujua hii rally inafanyikia wapi, inafanyikia wapi. Lakini isitoshe tu kuishia kwenye promo hii, lakini pia inahitaji kuwa motivate, kuwafuata sponsors na kuweza kuwaona, kwa sababu ukimwambia mtu nyinyi mnafanyaje rally, anaambia bwana mimi sina sponsor, anashangaa. Kwa hiyo zile gharama zote unaambia tu tuna, anashangaa. Kwa hiyo hawafikiwi sponsors. Nafikiri ni wakati sasa wa timu na hata na association wenyewe kuweza kuweka manifest ambayo itaweza kuwasaidia klabu kusudi zile klabu zikaenda, na hata pia klabu zikawa na management nzuri, zikawa na utaratibu mzuri ambao utawafanya wao kwenda wakakubalika kwa sponsors wakaweza kufanya. I'm sure kabisa pamoja na hali mbaya ya kiuchumi, pamoja na tofauti whatever it is, lakini tuna uwezo wa kupata sponsor na tukafanya vizuri katika season ya mwaka huu.
Michael, swala la vilabu limekuwa changamoto kidogo kwa hapa Tanzania. Kuna vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana na vingine vinafanya tu katikati hapo.
Wastani.
Wastani. Siku zote tumesema tuwe wa kweli kwa ajili ya kuendeleza hii motorsport. Kuna club kama ya Iringa tumeona toka ilivyorudi imekuwa ikifanya vizuri kwa events zote ambazo zimekuwepo, na changamoto tunapenda kusema kwamba labda ni sponsorship, lakini event ya mwisho tumeona hata haikuwa na sponsorship vile, lakini tu members wao wenyewe waliweza kuorganize.
Ile organization ilikuwa iko very very organized.
Yes, ilifanya kazi yake na event ilifanyika. Baadhi ya vilabu kama Tanga imekuwa na changamoto ya kuwa members hawako pamoja, yani
Sasa, Tanga pale simeshagawanyika. Kuna Tanga Motor Sports Club na Usambara Motor Sports.
ishagawanyika na Usambara. Sasa hivi tunaiona Usambara kwenye picha tena, ndo nafikiri hadi mara ya mwisho ndo walichezesha CRC, ambazo tunasema kwamba iwe mwaka jana, lakini kwa sababu ya pandemic hawakuweza kufanya.
Sasa tunaiona Usambara Motor Sports. CRC. Tulitegemea rally yao ya kwanza hiyo mwaka jana, lakini
So mwaka huu tunawaona wakiwa kwenye kalenda na tunategemea kwa hiyo klabu mpya lazima wafanye kitu ambacho ni bora na waweze ku maintain sasa kwenye NRC. Wame step up, wako kwenye NRC. Wakiweza kuchezesha mwaka huu inamaanisha itakuwa ni moja kati ya club tunaweza tukaiongelea kwa ukubwa. Yeah.
Kwa sasa hivi tuna wa reserve kwanza.
Sasa hivi tuna reserve kwanza sababu wamechezesha CRC. CRC kama unavyojua ni rally fupi fupi tu ambayo inawezekana haihitaji nguvu nyingi sana kama unavyochezesha NRC. So yeah.
Tukiangalia Mzizima, nafikiri hii ni event ya tatu mfululizo
Event ya tatu, yes.
Ya tatu.
wameshindwa ku host event.
Host event, yeah.
Tatizo ni sponsorship au tatizo ni administration?
Kama umenisikia point yangu ya kwanza, kuna watu wanasingizia saa ingine sponsorship, lakini kwa ukiangalia tu vizuri kwa Mzizima, haionekani kama ni sponsorship. Bado kuna swala la management ya club, wao wenyewe viongozi wao wamejiform vipi, kuanzia kiongozi mkubwa mpaka wale wadogo, makatibu wote. Lazima muwe na mawasiliano ndani yenu. Anakuja mtu na sponsorship. Hii NRC4 ambayo ilitakiwa ifanyike mwishoni mwa mwaka jana ilishindwa kufanyika kwa sababu moja, walisema sponsorship, drivers tuli contribute, ikapatikana hela, lakini mwisho wa siku haikufanyika. Sasa tatizo sio sponsorship, na tulichokiona zaidi ni mawasiliano. Unaongea na labda mwenyekiti, katibu hajui kinachoendelea, Au katibu anasema hela imepatikanika, basi tuchezeshe. Mwenyekiti hasemi chochote, apokei simu. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, nafikiri ni members tu, inahitaji members ambao wako active, wakae chini, watengeneze klabu, wawe na mawasiliano ya karibu, wajue kitu gani wanataka kukifanya. Kwa hiyo mwaka huu walivyoapia tena kwenye hii NRC4 kama ndo waanzilishi kwa mwaka huu, tulitegemea watakuwa wamerekebisha yale makosa. Interview tuliofanya mara ya mwisho tulijaribu kugusia baadhi ya hayo matatizo, tukategemea kwamba mwaka huu wameyafanyia kazi, lakini naona hayajafanyiwa chochote. Ni muda mchache tu ambapo wametudisappoint kwa kusema kwamba kunaweza kusiwe na rally na issue ni sponsorship again tena, lakini sidhani.
Sponsorship. Rally ya mwisho nakumbuka ilifanyika Bagamoyo, ile ya mvua,
Yes, dimbwi tu dimbwi.
dimbwi tu dimbwi. Nakumbuka hiyo Watete.
Nakumbuka vizuri.
Dimbwi tu dimbwi. Nafikiri ile ndio ilikuwa ni rally yao ya mwisho.
Yeah. Kabisa.
Baada ya pale ni dramas na nini.
Yeah.
Wengine wanasema kwamba kuna watu wameondoka na klabu yao
Hivi ile waliochezesha Kigamboni kae na mchanga mwingi, ile silikuwa ni baada ya ile ilikuwa ni DMC eh?
DMSC. Ile ilikuwa ni Kigamboni, karibu rally zote zilikuwa ni za DMSC.
Ah, okay. Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Wazee, nyinyi nasikia nyinyi ndo nani? Nasikia nyinyi ndo mmeondoka na
Tumeondoka na klabu. Kiukweli kabisa, Mzizima tunaipenda sana. Ni klabu ambayo tumeanza nayo chini, na tulivyoanza nayo tumeanza nayo tu kama vile tunataka tufanye mabadiliko fulani, na watu wanaweza kuona rally ya kwanza ya pili ambayo tumechezesha zilikuwa watu walijitoa sana. Yani hatukuwa na sponsorship, watu walijitoa mfukoni kabisa, yani kamata huyu, wewe leta 500,000, leta 200,000, leta laki ngapi, hadi ikafanyika rally. Na hiyo ilichofanya ni ile passion ambayo tunayo, lakini baadaye zikaingia politics nyingi sana kwenye club, vikaingia vitu vingi sana. Basi baadhi hata sisi wengine tukasema basi ngoja tuachie waendelee kufanya, tuone vile ambavyo wanafanya. Lakini bahati mbaya nimeona ndoto ile ambayo sisi tulikuwa tunaifikiria, ndoto ambayo ile ambayo sisi tulikuwa tunaifanya wakati tunaanzisha ile klabu, baada ya kwenda nafikiri Moshi, si ndio?
Yeah.
Tunatoka Moshi tukasema bwana, asi lazima tuanzishe klabu yetu kutokana na sababu A, B, C.
Kabisa.
Sasa tunaona ile ndoto tena haiwezi kuendelea. Kwa hiyo wakaingia viongozi wapya, wakafanya rally, hakuna kilichoendelea tena. Baadaye drama after drama mpaka sasa hivi inaonekana kabisa MMSC inahitaji reform ya hali ya juu kabisa. Na hiyo sio kwamba lack of sponsorship, hapana. Hiyo ni management failure. Ina maana ule uongozi ambao uko pale umefeli au umeshindwa kupata support kutoka kwenye club. Kwa hiyo hiyo ni structure ambayo inabidi ifanyike kabisa kwa msingi kwamba lazima muitishe kwanza watu wote wa memba ambao wanataka kuwa memba na ambao memba pia ambao tuna interest nao, sawa, tukubaliane tumpe mtu klabu kwa kuchagua kabisa mtu ambaye atajitoa kabisa, anajua kabisa ataweza kutuhamisha kutoka hapa ambapo tumekwama. Na baada ya hapo pia members ndio watafanya hiyo reform ambayo itafanya ya uhakika kabisa, lakini sio kumpa caretaker huyu baadaye anaenda apate support from the members, anakuja ana drop hivyo hivyo. Kumekuwa na ma caretaker kama wawili au watatu ambao wamepita na hakuna rally ambayo imefanyika. Kwa hiyo unaweza kuona tunahitaji mtu kweli ambao anaweza kaifanya mabadiliko makubwa kutoka kwenye klabu akaipandisha na hata tukaweza kucheza hata CRC moja tu ambayo itaonyesha kweli kama Mzizima ipo. Otherwise sioni kama Mzizima ina uhai.
Na pia naweza nikaongezea kitu hapo. Klabu ili pia iweze kusurvive, najaribu kuangalia hii klabu ilivyoanza na hapa ilipo, ina lack professionalism. Michael, huwezi tegemea kiongozi yoyote, yani wewe unahisi kwamba kila mtu anaweza akawa kiongozi. Hiyo yani haiwezekaniki kabisa.
Haiwezekani.
Kwa hiyo kuna picture ambayo unaiona, kuna watu unahitaji ambao wanaweza kukaa na wadau wakaongea nao, anajua jinsi ya kuongea, ya
Ku approach mtu, kupresent kitu.
sio kila mtu tu anaweza akaenda. Na pia kufanya utaratibu wote wa accounting, kwa sababu hivi vitu vinavyohusisha masuala ya finance pia yanahitaji umakini na mtu lazima aelewe anafanya nini.
Vitu kama hivyo, professionalism.
Sasa msizire basi, rudini kwenye klabu.
Mi nimerudi na hata mwaka jana nilikuwa memba na nimelipa ada kila kitu.
Hatujazira. Ukiangalia yeah.
Kuwa memba na kulipa ada bado haimaanishi kwamba wewe uko tayari kusaidia.
Na leseni yangu imetoka Mzizima. Hiyo.
Kwa wale watu ambao mlikuwa ni sehemu ya kuanzishwa, wakina Ndukojo, wakina Mohamed Mdoe, wakina Nasib, sijui wakina
Aaron, tufanye hii program tuone, tuwakusanye watu wote.
Mimi nafikiri
Rei nani, yani rudini kwenye club sasa, kwa sababu aim ya watu wanataka kuona rally ikichezwa, watu wanataka kuona burudani.
yeah.
Sasa mkikaa mnalalamika, alafu mnaiona klabu inazama, alafu mnanyi mnaiangalia inazama, mpaka
Mpaka yafikia hatua watu wanasema klabu inalala na watu.
mnaisema sana, mnaisema sana. Sasa matokeo yake haifanikiwi. Kwa hiyo hebu toeni hizo, alafu rudini kwenye klabu ili tuweze kuitengeneza hii klabu.
Yeah.
Hii ni moja ya best club nafikiri,
Kabisa, na imewahi kufanya events nzuri sana ambazo zilikuwa za kimapinduzi.
nzuri sana. Yes, nakubaliana sana na hilo.
Yeah. Yeah.
Tukiwa bado tumebaki hapa, tunaangalia katika kalenda hiyo, lakini tunaangalia expected new entry ama ni madriver gani tunategemea kuwaona wakirudi kwenye event za mwaka huu.
Oh, nafikiri so far kuna kama gari kadhaa ambazo zimetayarishwa kwa ajili ya kuja kujiunga katika NRC4 ambayo ni 2021, na inaongea kwa mapana zaidi kwa sababu pia kuna drivers ambao walikuwepo ila tu kwa mwaka jana wakupata nafasi ya kucheza labda kutokana na majukumu wa kadha na kadha. Watu kama kina Tufail gari zao hazikuwepo, lakini kama nahisi mwaka huu wanaweza wakawepo. Yeah. Kuna pia gari kama ya Davis Mosha na yenyewe ni expected entry kwa mwaka huu 2021. Bila kumsahau pia Awandeni kutoka Burundi, one of the drive, yes.
Awandini Elias, champion wa Burundi.
One of the driver ambaye tunategemea atashiriki NRC kwa msimu huu wote hapa Tanzania. Wote hao wamekuja wamekubali kuanza na pointi mpya, bila kumsahau Biko, Charles Biko. Yes, naye pia naona yupo tayari.
Champion 2000, champion
Bingwa Group S.
Bingwa Group S.
amerudi bwana.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri kabisa.
Nasikia na Pro Drive N12.
Yeah. Kwa gari zaidi ya nne na zingine ambazo labda tutakuwa tumesahau kuzimention, nafikiri kwa mwaka 2021 tunaweza tukawa na new entries nyingi na namba ikaongezeka.
Yeah.
Yeah.
Kurudi kama hao wataonekana au watarudi, kwa sababu hata Ahmed Well kama gari yake hatoiuza, kama hatoiuza anaweza akacheza rali moja, lakini gari yake inaonekana iko sokoni, kuna watu wanaingia wanaichungulia hapo wanaondoka humu humu ndani,
Yeah. Yes. Interest nayo. Wana interest nayo,
Wameka ofa
yani wanachungulia bana, vipi, wanaondoka. Sasa hatujui kwamba je, hii inaondoka
Au
au inabaki.
ama itakuwepo.
itakuwepo. Na kama unavyojua passion yake anaweza hata ikaondoka na bado akaleta ingine.
Wewe unategemea gari iko ndani alafu rali inachezwa Iringa Matete.
Haiwezekani, haiwezekani hiyo.
Ngumu, ngumu.
Kwa kweli tunategemea mazuri kutoka kwa hao ambao drivers ambao watarudi, na nafikiri pia namba inaweza kaongezeka pia kutoka Arusha, Tanga sijui kuna issue gani, lakini bado sijapata kabisa rhythm kwamba nione nani anakuja, lakini ningependa nione drivers wengi ambao wanakuwa wana rejoin
Yeah.
Zile gari zipo bana, za kina Shani
pia.
Yeah, akina Oku,
zimekaa, ziko safi,
Zipo, zilikuwa zinauzwa, kuna gari zilikuwa zinauzwa
akina Ashu.
ziko proper kabisa.
kabisa kabisa, na hata na hapa Dar pia nimeona Desmosha pia narudi.
Yeah, naona.
Yes, nimeona
Anarudi yeye au gari inarudi na mtu mwingine?
Sasa hapo bado haijajulikana, lakini gari inarudi kwa mwaka huu.
au mtakodisha driver, na najua navigator wanaye tayari.
Team Delina. Tuambie basi dereva nani?
Dereva bado hatujajua. Yeah.
Au nani, au upcoming.
Kijana yupo kwa ona, kijana yupo, kwa hiyo msishangae.
Maana nasikia kuna kijana ametoka rally school ameiva.
Yeah. Ngoja tuone kwa sababu time bado ipo.
Basi sawa. Kwa hiyo tunategemea hao ambazo hizo new entries zije kutujoin kwa ajili ya kutusindikiza wakati tunaenda kuchukua ubingwa.
Na ushindani sasa, huu ushindani sasa.
Lakini sasa huyu jamaa nasikia huyu dereva mpya huyu wa huko anaweza akasema sasa ataenda timu gani?
We. Hapo
Tuiache tu kwanza, ya, tuiache kwanza kabisa.
Tusubiri, tusubiri tujue unaenda wapi.
Wanasema nyama tutakuta chini.
Kabisa.
Hebu twende mapumziko mafupi, alafu wakati huo tutamsikiliza Elias Awandin anasemaje kuhusiana na yeye kuamua kuja kucheza rally ya Tanzania. Anasema anacheza championship Burundi, anacheza championship Tanzania. Itakapomkuta ndipo hapo. Kwa kaweka gari moja hapa, kaweka gari nyingine Burundi. Tupate mapumziko mafupi.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.
Kwa faida ya Watanzania tunaombeni karibuni Burundi. Tuna amani na nchi ni nzuri, pia rali zetu ni nzuri. Tunaombeni sana karibuni. Na sisi kuhusu mashindano ya magari upande wa Burundi tuna madereva wazuri pia, na pia tunahitaji mje Burundi. Kama mimi nimekuja Dar es Salaam na nilikuwa nimekuja kushiriki kwenye mashindano ya Mzizima, lakini nimesikia wame cancel. Kwa hiyo labda kutatokea nyingine mashindano au utarudisha gari. Kwa hiyo itatokeana mashindano yajayo mashindano yajayo yatakayokuja, nitakuwepo hapo na mimi nitashiriki. Barabara nzuri pia, ni ma flat out, sababu kule kwetu ni makona na miteremko na mipando. Sasa huku ni ma flat out. Sijawahi kushiriki kwenye ma flat out na makona makali, yani kwetu kule makona ni makali, miteremko mikali, huku ni ma flat out. Na wa madereva pia hapa wa mashindano pia wamezoea kwenye ma flat out, na mimi nataka nishiriki kwenye hayo mashindano ya Tanzania sababu pia madriver wa Tanzania ni madereva wazuri, ila nitajaribu kupush. Tuna gari 21. Kwenye gari 21 tuna gari 4 wheel 11 ambazo zingine ni 2 wheel. Gari 2 wheel ziko kama gari 10. Na kwenye hizo gari 10 2 wheel pia mimi nilianza kushiriki kwenye 2 wheel 2017 na nikawa bingwa kwenye 2 wheel. Ndio nikaingia kwenye 4 wheel 2018. Lakini bado kwenye 2 wheel madereva ni wakali sana na wenyewe. Sasa hivi bingwa wangu ni kakaangu Imtiaz Awandin, kakangu mkubwa 2020. Kuhusu kule kwetu, kwanza rais mwenyewe anatupa nguvu. Rais wetu anapenda michezo na anatupa nguvu sana na anatusupport kwenye mashindano ya magari. Kwa hiyo ndio maana tunakuja juu kwenye mashindano ya magari, na ndio maana tunaendelea, na ndio maana kuna vijana wengi wanatengeneza magari yao, sababu kuna support kubwa kwenye mashindano Burundi. Sana sana rais wenyewe tunao sasa hivi, na wa zamani pia ametusupport sana, na huyu wa sasa hivi pia anatusupport na anapenda sport, na sisi tunafurahi sana na ndio tunapata nguvu. Kwenye organization tunapata nguvu, support, yani kila mashindano yakitokea tunapata hotel freeze, free hotels 3 days, tunapata one drum half gas, alafu pia safety. Safety ni namba moja. Safety ya Burundi upande wa Federation Club Yani wamejitahidi sana, hamna hata baiskeli. Na kuhusu ambulance ziko kila sehemu, yani upande wa safety, na pia wanatupa insurance. Kama ikitokea ajali kubwa tuna uwezo wa kuita ndege ambulance ya kutufly mpaka Kenya au South Africa kwenye matibabu. Hiyo ni club na federation inalipa. Kwa hiyo ndio support kubwa, na ndio maana vijana wengi na sisi madriver pia tunafurahi, tunataka kuendelea kwenye mashindano Burundi. Ndio maana pia vijana wengi wanakuja kwenye mashindano Burundi sababu ya support. Yaani tuna support nzuri sana. Zamani kitambo, Rwanda ilikuwa na magari mengi. Tulikuwa tuna support. Burundi tulikuwa na magari madogo. Ilikuwa kama gari 4 5. Lakini wakati tumeanza kupata support, gari zikaongezeka, tukaona tubakie. Lakini unaweza kushiriki pia Rwanda, haina shida. Lakini sisi tunapenda kushiriki sana kwetu Burundi, afu kwetu barabara ni nzuri, organization safety safi, milima, miteremko, yani ni kama forest road, barabara za forest, yani mvua nyingi, night stages. Kama Tanzania nasikia mna night stages, alafu makona mengi, na mimi napenda makona sana kwenye slide, kwenye makona.
Finishing gani umefanya?
Hii gari imekuja hivi hivi. Ina ECU ya Parktel kutoka ProDrive, alafu ina 3 stage anti-lag. Pia ina nguvu sana, mimi mwenyewe ninaiogopa kwa kusema ukweli. Hii gari ina nguvu sana. Yani alafu ina mwendo mkali, mimi mwenyewe naiogopa. Alafu kule kwetu unajua miteremko mingi, mipando mingi, kona nyingi, you have to be very careful. Wewe mwenyewe driver, upande wa safety, yani tunamshukuru Mungu. Federation yetu, clubs zinazo organized mashindano ya Burundi wako very careful na safe. Alafu sisi kuna mahali tunatakiwa kubonyeza kwenye miteremko na mipando, na bila kubonyeza, bila kukanyaga, kuna mahali pengine natakiwa pia tukanyage ili tupate nafasi nzuri kwenye mashindano. Kwanza kuna huyu kijana anaitwa Shehzad Munge, pia anakuja, nimeona anavyotembea, yani alinifurahisha sana. Wa pili yuko Rajdi, alafu watatu Huweli ameacha mashindano. Kuna Sani Birdi pia anatembea, anatembea vizuri pia naye nimesikia. Pia na Daram, yani ndio wenyewe ambayo, na pia kuna Altaf pia anakuja. Altaf Munge pia naye anainua sababu ana gari nzuri na gari yake na pace nzuri na anapanda kidogo, yani miaka ijayo naona na yeye atapanda. Madereva wa Burundi naombeni njooni Tanzania tushiriki. Alafu na naomba pia karibuni Burundi. Burundi nawakaribisha, itawapa mafuta, itaunga mkono, itawapa 3 days hotel kwenye mashindano na inawapa na half gas ya kushiriki mashindano. Sasa ni nyinyi sasa, na tunaunga mkono sababu Burundi na Tanzania ni kitu kimoja, sisi ni ndugu. Tukiwa Tanzania tunafurahi, tunapokelewa vizuri, na wakija Burundi tutawapokea vizuri. Kwa hiyo nchi Tanzania na Burundi ni nchi ambazo zinapendana, ni ndugu. Na nimefurahi sana, nimeambiwa na Altaf Munge kuja kushiriki Tanzania. Na ndio maana pia nitaweka pia gari, ameniambia nilete gari kwenye yadi yake. Kwa hiyo nimeleta gari, nimekuja kushiriki mashindano ya Mzizima. Alafu nimekuta wamepita wana cancel. Sasa sikuelewa kwa nini wame cancel.
Wanakuogopa labda.
Sijui, Mungu anajua, lakini mimi nilikuwa nataka ni push. Lakini singe push sababu ni mara ya kwanza nitacheza kwenye ma flat out na inabidi ku set suspension. Suspension yangu sababu ni kule kwetu ni miteremko na mipando na makona, kwa hiyo kemba ni tofauti. Kwa hiyo hapa inatakiwa kuweka kemba ya ma flat out na ma corners na ma bumps. Umeona, yani kemba ni tofauti.
Navigator unategemea kucheza na kuja au ana
Navigator ni kakangu mdogo ambaye anaitwa Zia. Tumeshiriki nayo, tumechukua ubingwa wa 2 wheel, 4 wheel, tumechukua ubingwa wa 4 wheel 2018, ubingwa wa 2 wheel 2017. Yani hatukutegemea. Na nafurahi na nashukuru. Kwa Uganda wawezi.
Kweli kabisa.
Kabisa. Lakini kwa Burundi pia washabiki ni wengi, ni kama kuna sehemu tunafanya super stage inakuwa kama stadium, yani inajaa, inazidi hata mpira. Ukiwa Burundi unakuwa ufuati mashindano ya magari, yani watu wanajaa, crowd inakuwa kubwa, unasikia utafikiri ni viwanja vitatu vya mpira vile vikubwa kwa mashabiki tu wa Burundi. Watu wanatoka Bujumbura, wanaenda Ngozi, wanaenda Gitega Jumamosi, yani unakuta jam, watu wanakuja kuona mashindano. Lakini kalenda yetu reli ni nzuri sababu ni mvua, alafu kuna night stages. Sisi tunapenda night stages na tunaomba Tanzania waweke night stages, sababu mi kwenye night stages naona sana. Neno langu la mwisho, naombeni madereva wa mashindano Tanzania, karibuni Burundi, na naombeni pia club ya Tanzania imotivate na iwape support madereva wao waendelee kushiriki mashindano, na sisi tutakuja. Na ni karibuni Burundi, nchi yetu ni ndogo, tuna amani, tuna kila kitu na kila kitu kiko salama. Basi sina kingine zaidi ya hicho. Karibuni Burundi, na mimi nashukuru sana kukaribishwa Tanzania, ni kama nyumbani. Asanteni. Sasa gari yangu ndio hii hapa. Ni Subaru N12B, ina ECU ya Pactel, ina stage tatu za anti-lag, alafu ina button nyingi za pump, second pump, ina mabutton za mataa, spotlight za night stages, na hii ni cut off, nataka niwashe. Hizi ni button za spotlight. Kuna taa za ndani pia sababu ya night stages, alafu kuna zingine button ya first stages, second stages ya anti-lag. Kuna anti-lag nyingine hapa na launch control. Launch control yake inaenda 6000. Kwa hiyo ni kali sana, mi pia naiogopa kuitumia. Kwa hiyo nawasha gari usikie. Ni totally different car na gari ambayo ina ECU ya Motec au ECU nyingine. Hii ni Pactel na ni gari na nguvu sana. Na ngoja kidogo ipate moto. Hii ni first stage anti-lag. Hii ni second stage anti-lag. Hii ni third stage anti-lag. Nice. Na hii ni launch control. Hiyo ni launch control. Yaani hii ni Pactel. Pactel ni ECU ambayo imetoka Pro Drive. Yaani nini yake ni ya Pro Drive system yake. Kwa hiyo ni tofauti na gari zingine kidogo. Na ni gari na nguvu, mimi mwenyewe naiogopa. Lakini kuna mahali nikikaa ndani naona woga umeisha. Inabidi ni push.
Basi yote hii unaipata ndani ya Racing Show. Kumbuka tu tuko na maji ya Uhai, ndio maji bora kabisa kwa afya yako. Ukisema maji unasema maji ya Uhai. Tunaendelea na Racing Show hapa na tulikuwa tukijaribu kuangalia kalenda ya Tanzania na tumeweza kusikia kwa mapana yake na nini ambacho tunakiona. Hebu tuende tukaiangalie kalenda ya Kenya. Imeshatoka. Wana WRC, kumbuka hawa watu wana mambo mengi wanataka kuyafanya, lakini je, hao madereva sio wote watakaopata nafasi ya kucheza kwenye hiyo WRC. Gari zitakazokuwepo pale ni zile ambazo ziko qualified. Kalenda yao tukianzia hapo iko vipi na madereva wako katika, kwa sababu mwaka jana walikaa bench the whole year, walicheza rali moja tu tunafikiri au mbili.
Yes. Yeah, mwaka jana nafikiri walikuwa na restriction kali sana ya kuhusu masuala ya COVID. Kwa hiyo nafikiri katika nchi ambazo zili cancel nani championship mapema, basi walikuwa ni wao.
Kwa hiyo katika big picture tunaweza kuona Kenya wamedevelop sana katika motorsport. Wana base kubwa sana. Ukiangalia kalenda yao ina vitu vingi sana, ina drift, ina drag, ina mount, ina 4x4, ina nini, ina bikes, ina everything imeinvolve pale.
Na bike nini?
Kwa hiyo ukidisturb tarehe hii ina disturb round nyingine.
Na nyingine.
Kwa hiyo nafikiri wako serious sana, na as long as hiyo WRC yao walipostpone mwaka jana na mwaka huu imekuja Juni hapa, basi wamejipanga kweli kweli, na hata unaweza kuona kwamba hiyo Nakuru Rally ambayo itaanza inakuwa ni kama ARC vile jinsi ilivyokuwa na standard zake. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo unaweza kuona drivers wengi wamejiandaa kwa ajili ya kufanya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya WRC. Kuna gari zingine hadi ziko Oman huko wanacheza, wakina Joel wale wanajiandaa, gari imenunuliwa kwa sababu tu ya WRC, na alishasema kabisa anafikiria kufanya raundi za Kenya na pamoja na ARC. Na pengine rafiki yako Guy Bote tayari kasha sign kabisa.
Wale Wildcats.
Yes.
Anakwambia mimi napiga full ARC. Kwa hiyo
Mzigo ule unajua toka umeingia hujacheza ARC.
Yeah.
kabisa kabisa.
Ulikuwa uvuke kwenda Ivory Coast ukashindikana.
Na wameongeza gari sasa hivi, nafikiri na gari mbili au tatu. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo unaweza kuona wamejipanga vipi, na hata unaweza kuona katika jinsi Kenya kwamba hawafikirii tena kutoka, kwa sababu ratiba yao iko tight sana na wanaanza rally this around. Kwa hiyo tunategemea, na hata sisi tulivyokuwa postponed tuna break kubwa sana. Kwa nini tusiende kucheza Nakuru? Maana ukienda kule una qualify kupata points. Yaani unapata points za kule, na kwa profile yako pia ni vizuri unaonekana outlet umetoka, sio tunang'ania tu tucheze, sio tunang'ania tu, nisikilize, sio tunang'ania tu kucheza tu CRC
Kwa madereva gani wa Tanzania?
Yeah.
CRC, twende tukajiprove kule.
Ah, ndo nauliza. Nani? Nani?
At least kugeja wa pace ni kitu kizuri sana.
Wapo
Hata
lazima
Labda Munge
kama
ya
yuko serious.
yoyote ambaye yuko serious nafikiri anaweza akachukua nafasi hiyo.
Munge Sani
Hadi Singh pale ni karibu utakiwa.
Kabisa.
hawa nani wanaweza hawa nani hapa wakina Sierra Zulu wanaweza kachagua gari moja ikaenda pale. Tuna timu yani tuseme kabisa ni gari za kwenda Kenya, unajua ni hapo tu. Of course tuna expenses zitazidi, lakini tunaweza kwenda kufanya hizo test zetu tukajiridhisha kwamba kiwango chetu kipo hichi.
Yeah.
Unajua sio wanakuja hapo wakina Karan Patel wanatuchapa dakika 3, dakika ngapi, dakika ngapi, lakini twende tukaone wao kule wanaendeleaje.
Lakini ukijaribu kuiangalia kalenda yao jinsi ilivyo, it's a back to back, kwa sababu inaisha event hii, maandalizi ya event nyingine, maandalizi ya mchezo mwingine, yani iko tight. Lakini pia unaweza kuona sisi tunalalamika hali ngumu, lakini wenzetu wanaendelea kula shavu.
Iko tight.
Umeweza kuona Issa Amwari,
Yeah. Kapata new
Mpata full sponsor ile
full sponsorship,
sponsorship, yeah.
cement si nani si mabati si
nani wale
Rhino
nani si.
Kwa hiyo unapata picha ya namna gani wenzetu wamejiandaa, yani kama watu walikuwa sokoni wakati wamesimama wanajiwinda.
Mabati. Yeah.
Kwa hiyo kuna magari mengi
Sorry.
Hasa kwa mwaka jana na mwaka huu motorsport kwa Kenya ni kama imezidi kukua kwa sababu tu ya ile identification ya kupewa kuhost WRC. Watu wengi wenye companies na wanaohitaji kufanya adverts au kuwa wadau wamejitokeza kuwa wadau kwenye WRC event kwa sababu wanajua ni kitu ambacho kitaonekana dunia nzima. Kwa hiyo hata wa sponsorship ambao sponsors ambao wametokea kwa kina Issa Anwar wanajua nini wanakitaka. Gari itawakilisha hizo companies na yani kwa kifupi inakuwa easy to sell kupitia motorsport kwa sasa hivi. Inawezekana hata kuzidi hata mpira, kwa sababu hii ni round ambayo iko kidunia, yani inajulikana kidunia kabisa.
Na kwa kuongezea hapo, rally ina sponsor kule Kenya, lakini football haina sponsor.
Hicho ndo cha ajabu kabisa kabisa.
Hiyo not hiyo.
yani
KCB wamekuwa wadau wakubwa kwa miaka mingi sana.
kubwa kabisa kwenye mingi kwenye. Kwa hiyo unaweza kuangalia hapo, unaweza ukawa unajiuliza ni mchezo gani namba moja kwa Kenya Kwa sababu Uganda tunajua ni motorsports
Namba moja kwa Kenya ambao na wadau Hivi. Yeah.
Yes.
ndio ina lead.
Ndio ina lead kabisa.
And the same situation nafikiri hata Uganda, ligi ya Uganda sidhani kama ina sponsor.
Yeah. Inayo wanao vish au nani
Inayo, lakini ni
Ndogo ndogo yani
visha, ila ni ndogo ndogo.
motorsports ina sponsor.
Yes. Yes.
Lakini ukija kwenye michezo mingine, kama
Individual,
wana struggle.
football na nini, wako wana struggle.
Wana struggle sana. Kama football nini.
Umeona? Yeah, sasa unaweza ukapata picha kwamba, lakini ni tofauti sasa. Tanzania michezo kama football ina sponsor, lakini motorsports ina struggle.
Ndio ina sponsor. Imeachwa nyuma. Yeah, it's true.
Na michezo mingine yani ya kawaida kabisa yani na sponsor, yani unaona yani unaona tunakwama wapi?
Yeah. Mpaka unashangaa, unakuta kama tennis.
Yani unaona kabisa tunakwama wapi? Yani unakuta kuna event labda za one day tu, yani unakuta yani lakini wana sponsor, wameinvest pesa nyingi sana, lakini unaona hii mileage.
Yeah. Mfano mzuri basketball ambao pia imefanyika hata recently ya Dodoma. Ukiangalia walikuwa wana corporate sponsor ambaye hutegemei.
Si ndo katokea juzi. Umeelewa?
Ehe, yeah.
Yaani nao wame struggle.
Yes.
Umeona? Sasa kwa hiyo kuna picture imeanza kuonekana.
Lakini wamefika pale. Motorsport tuko wapi?
Kwa hiyo kuna tatizo ambalo lipo linatakiwa lifanyiwe kazi.
Tatizo liko wapi? Association inapambana.
Hiyo ni kalenda, hiyo ni kalenda ya Kenya tunaiangalia.
Yeah, kwa sababu tusije tukawa tunaachia labda vilabu tu ndo vinahangaika kutafuta sponsorship. Kuna pia
Unajua kitu gani? Tumemsikia Awandini akitupa experience ya namna gani Burundi wameweza kufanikiwa, si ndio?
yes. Imeweza kuna nini? Okay.
Yes.
Amezungumza kwa kirefu sana kwa nini umefanikiwa.
Okay. Okay.
Ni kwamba motorsports yenyewe ndio imebeba jukumu la kuhakikisha hizi mashindano zinafanyika, kwa maana ya kwamba
Sawa sawa. Initiate vilabu.
wana initiate vilabu, drivers kama drivers wanapata mafuta, wanapata accommodations, kwa ile tayari ni motivation.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanacho cha kuanzia. Sasa mimi nafikiri tuna sehemu ya kujifunza.
Kwenye kutokana na hilo unaonaje kwa Tanzania, kwa sababu najua hatuna kitu kama Drivers Association, unahisi ni kitu muhimu zaidi ambacho kitatuweka labda karibu kuweza sisi, yani kwa sababu inabidi tupambane sisi drivers kwanza kabla ya wadau wengine ili tuweze kufika hapo.
Ni muhimu kuwa na driver association kwa mtazamo wangu, kwa sababu drivers ndio wenye event, ndio wenye mashindano.
Yeah. Mnakuwa na mnakuwa mna sauti moja.
Umeshaelewa? Kama hamna drivers na maana hamna mashindano.
Yeah. Kabisa.
Kwa kama drivers wenyewe hamna hamko
Sasa kwa Tanzania hatuna.
sasa hilo ni tatizo.
Na it's look like kila mtu wanayo.
Angalia Kenya wana driver association.
Yes.
Uganda wana driver association.
Na hata Burundi kama wanayo na it's working.
Burundi wana driver association. Na halikadhalika nafikiri Zambia pia wana driver association.
Sasa.
Sijui mnalala wapi. Tupate mapumziko mafupi.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.
Naam, hii ndio Racing Show na tunachojaribu hapa kuangalia ni wapi tunahitaji kusimama, wapi ambapo tumekosea na wapi ambapo tunahitaji kwenda pamoja kama wadau wa motorsports. Tumeiangalia Kenya na tumeweza kuangalia mafanikio yake katika kalenda ya mwaka huu jinsi ilivyo. Tuiangalie Uganda sasa, kalenda yao jinsi ilivyo na the way watakavyoweza kuendesha. Tumeweza kuona mpaka press conference zetu wameshakwisha fanya, kwa maana ya kwamba wale FMU wameshasema kwamba namna gani event zao zitafanyika kwa mwaka 2021.
Kila kitu tayari is all set. Yeah. Na 21, yeah. Eventi zipo kwenye position nzuri, na hata nilikuwa naongea na delegate fulani pale Uganda, wamesema kwamba wanaendelea vizuri na nafikiri wana finalize tu kupata, kwa sababu watakuwa na event tano tu mwaka huu.
Na ambazo zimekuwa carried forward. Kumbuka nao wali cancel season ya 2020. Kwa hiyo wataendelea na event tano ambazo zimebakia mwaka huu, alafu ndio watapata total bingwa. Kwa hiyo unaweza kuona wamefanya kama vile ambavyo sisi tumefanya au sisi tunafanya kama vile wao ambao wamefanya. Lakini sasa wao wanaona nafikiri wapo kwenye level nyingine kabisa. Kumbuka wana fan base kubwa sana, wana mazingira mazuri sana kama Aaron nilivyosema ya sponsorship. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tunaona kabisa wanaendelea vizuri na bila shaka kwa season ya mwaka huu itaweza kuwa tight sana kwa sababu mwaka jana ile, kumbuka kuna gari ya N10 tu Kaokota Dodo unaweza ukasema ndo alikuwa na leading ile championship.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndani ya event mbili tu.
Afu ndani ya event mbili.
Kwa hiyo malegend wale top drivers nafikiri wataamka mwaka huu kwa sababu wataona kwamba event mbili sisi hatuwezi kuhold, wacha tu tupambane, kwa sababu kuna Sebuguzi, kuna Fitigis, kuna akina nani, kuna na Rajiv.
Yeah. Akina Rajiv,
Kama Rajiv naona ile Ploto VW naona yupo serious sana na nafikiri hatuwezi kujua, lakini anaendelea vizuri.
afu yupo serious sana.
Hope inaweza kawa akapata matokeo mazuri this year.
Hii juzi hata kwenye conference kama umeona Rajiv ni kama ame rescue situation ya club ya nani ya ile FMU
FMU.
FMU.
kwenye swala la funds. Nafikiri walikuwa wamechukua loan kubwa sana ambayo ilikuwa inaongezeka kila baada ya muda. Ilikuwa imefika kama nafikiri milioni 60, lakini ameweza kuziba lile pengo kwamba ili kusudi motorsport isonge mbele kitu kikubwa sana imagine kinatoka kwa just a driver.
Yeah. Kuliclear, tuanzie pale tuende mbele. Sasa kitu kikubwa kinatoka kwa mtu individual ambayo labda ademand sponsorship yoyote, yani kwamba aseme bwana, mimi nataka nifanye hivi.
Yeah. Yes. Chochote.
Nafikiri ni vitu ambavyo Tanzania inabidi tujifunze, ni vitu ambavyo AAT inabidi unajua kama una shida una step out, unaomba msaada, unatengeneza manifest, unaambia jamani, hii nafikiri ndio utakuwa mwongozo wetu wa kupata sisi sponsorship. Kwa hiyo drivers club, hebu nendeni mkapambane, tuone kwamba end of the day tunakuja tunapata nini, kwa sababu event inayofuatia nafikiri ni Mei, si ndio eh?
Yeah, kabisa.
Tunaenda kucheza Tanga. Tuna room kubwa sana ya kuweza kufanya kitu hapa kwa hizi klabu ambazo bado hazijaanza hizi event, kusudi baadaye tuje tukapata surprise.
Kabisa. Muda unatosha.
Kwa hiyo kwa energy hiyo mimi naweza kuona kabisa kwamba Uganda FMU wapo kwenye federation ambayo inafanya kazi ingawa ina mapungufu ya hapa na pale, lakini I'm sure wapo kwenye right track.
Mi najua Aaron ni katika rali anazozipenda ni rali ya Uganda.
Oh.
Na nafikiri hata ukimwambia enda kacheze Uganda anaweza kahamia kabisa.
Ah, I see. Yeah.
Kabisa.
Sijui kwa sababu gani.
Unafahamu zile factors, so tuachie hapo.
Tuambie ni kalenda hii, hizi rali tano zitakidhi kiu ya Waganda?
Navyoona zitakidhi kwa sababu mwaka jana wamecheza rali mbili before pandemic, na ukija kujumlisha na hizi tano za mwaka huu, nafikiri zitakidhi kwa sababu situation bado haijawa nzuri sana ya pandemic kwa upande wa kule. Kwa hiyo hata hizi tano zitakidhi.
Na mtazamaji wa Racing Show, tumeweza kusikia alichomalizia Matete, lakini pia tumeweza kumsikia alichozungumza Aaron hapa. Tunabaki nayo kama assignment yetu ya kuangalia ni namna gani tunaondoka kama teamwork. Tusilaumiane au tusiangaliane. Hapa tunachotakiwa ni kwamba klabu inavyoandaa mashindano inawashirikisha members wake, na hata wadau wa mchezo huu kwa maana drivers pia ni members kwa namna moja ama nyingine. So wanachotakiwa kufanya ni kwamba twende kwa pamoja, isifike wakati ambapo umekwama ndio unatafuta support wakati deadline ile ya kuconfirm imekwisha fika. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri tukaenda pamoja ili tuweze kwenda sawa sawa, tuzungumze kitu kinachoeleweka. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nikushukuru sana Aaron na nikushukuru sana Matete. Tumekuwa hapa tukizungumza, tukifungua mwaka katika kalenda ya mchezo wa mbio za magari na tumezungumza mengi sana. Nikushukuru pia mtazamaji wetu ambao unaendelea kuwa nasi na bado unaendelea kuangalia Azam TV. Endelea kuwepo hapa katika Azam TV. Kuna vipindi vingine mbele vinaendelea, kuna mipira inakuja, kwa hiyo usiondoke hapo ulipo, endelea tu kuwa pamoja nasi. Lakini kipekee ni mshukuru Dallas Auto Point kwa kuwa nasi hapa, kwa kutuweka hapa.
Na unaweza kuona mambo ni mazuri sana. Nikushukuru sana Dallas, na tuendelee kuwa pamoja nasi. Kwa sasa hatuna la ziada, mimi na timu yangu ya Racing Show tukutakie uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Tukutane tena panapo majaliwa.